BMG pamoja daima.
Tuanze kukumbuka kanuni na taratibu ambazo tumekuwa tukipewa na wataalamu wa afya kuhusu kujikinga na gonjwa hili la COVID-19. COVID lilipokuja wimbi la kwanza, tuliweka kampeni kubwa katika mikoa yetu, na bado naamini ndio njia sahihi ya kurudia katika mapambano na mikakati ile ile ambayo tulijiwekea ya kuchukua tahadhari na kujikinga kwa hali ya juu sana. Ni njia nyepesi mno ya kutuhakikishia usalama wetu. Kwa hiyo kama mkuu wa mkoa wa Mwanza, nitoe wito kwenye ofisi zetu zote, wilaya zote, watumishi wote, tuendelee kuchukua tahadhari za afya zetu, tuvae barakoa tunapokusanyika mara kwa mara, na mikutano yetu na vikao vyetu tuchukue tahadhari. Zaidi ya kuvaa barakoa, pia tuweke maeneo ya kunawa mikono kwa watu wanapoingia na kutoka. Kama hakuna kunawa mikono maji, tuweke vitakasa mikono, sanitizer ziwepo, na tuepuke pia kusalimiana kwa kushikana mikono. Hii itatusaidia kuhakikisha kwamba tunajikinga. Lakini pia jingine, naomba sana hata kwenye vyombo vya usafiri, jitahidi uone unakaa mahali salama na barakoa yako. Ukiona chombo kina msongamano, kwa nini uende katika mazingira magumu? Jaribu kutafuta chombo kingine cha usafiri, kaa vizuri, na madereva pia watambue, makondakta watambue, na abiria watambue. Kila mmoja jukumu la kumlinda mwenzake liwe ndiyo kwenye ufahamu wetu. Tuendelee kuchukua tahadhari. Mwanza ni jiji kubwa na tunapakana na nchi jirani, lakini watu wanaingia na kutoka, inawezekana kwa njia mbalimbali, njia ya gari, njia ya meli, njia ya treni, njia ya ndege, na watu wanaingia na kutoka, na ni jiji kubwa lina uchumi mkubwa. Kwa hiyo kutakuwa na mwingiliano pia na wageni kutoka nje ya nchi, na tunafahamu kabisa nchi jirani tunazozisikia na hata za mbali zimekuwa na changamoto kubwa za ugonjwa huu. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wana Mwanza wote tulipo, tuendelee kuweka tahadhari hizi kubwa, na ndio njia sahihi kabisa. Kwa hiyo kwenye mikusanyiko yote, kama ni ya dini, hata namna ya kukaa kwenye makanisa, kwenye nyumba za ibada, tuweke umbali uliokusudiwa kitaalam, zaidi ya mita 1 angalau isiwe chini, ili sasa ujiridhishe kwamba upo na barakoa yako na hauna jambo ambalo linaweza likahatarisha afya yako. Hii itatusaidia kuendelea kuwa salama. Lakini pia nitoe wito kwa wananchi, watakaposikia dalili ambazo zimekuwa zikitajwa na madaktari afya, wasiogope kwenda kwenye vituo vya afya. Naamini wataalamu wetu watu wa afya katika ngazi ya halmashauri mpaka kwenye ngazi ya mkoa, hospitali za rufaa, wanajiandaa kuendelea siku kwa siku kuendelea kuhakikisha afya za wananchi wa mkoa wa Mwanza zinakuwa salama. Kwa hiyo huo ni wito wangu, nimeutoa. Naomba pia waheshimiwa viongozi, kwenye vikao vyenu, kwenye ofisi zenu, tuendelee kuzingatia na kutuma ujumbe huu. Kila mmoja akitimiza nafasi yake, akihamasisha, tutaendelea kuwa salama. Bora kujikinga kuliko tiba. Kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo tuchukue tahadhari. Inshallah Mungu atatujalia afya njema, tutaweza kupita kwenye hizi dalili ambazo zinaendelea kusikika, tutaendelea kuwa salama. Kwa hiyo nimetoa wito kwamba tukichukua hatua mapema mno wakati huu, tutaendelea kujihakikishia tunaendelea kuwa salama, wakati tunaendelea kufuatilia taarifa ambazo zinasambaa sehemu mbalimbali ulimwenguni. Basi sisi ambao tupo kama mkoa na tuna mwingiliano mkubwa, basi muda mzuri wa kuchukua tahadhari naona ni muda huu. Nashukuru sana, nawatakia maandalizi mema, na hata mimi na kamati yangu ya usalama hapa tumevaa barakoa na viongozi tumevaa barakoa. Tuko kwenye ziara kubwa ya kawaida, kwa sababu hata kama kuna jambo liko kwa mtu, mimi na uhakika nitakuwa salama kwa sababu nimevaa barakoa. Nikimaliza nanawa mikono yangu na kuwa salama. Ukirudi nyumbani, kabla ya kusalimia, kushika watoto, weka nguo zako pembeni, nawa, ikibidi hata oga, uwe salama, basi unakaa pamoja na familia. Lakini hata na familia pia tuwaambie nao wakitoka, kila mmoja achukue tahadhari. Kwa pamoja tukizingatia hayo, tutaendelea kuwa salama, tutaendelea kufanya kazi za kujiletea maendeleo. Nawashukuru sana na Mungu awabariki wote.
BMG pamoja daima.